Online Gospel First.
Kwa hiyo mambo ni mengi, mateso ni mengi niliyoyapitia. Kuna wakati moja nikiwa tu na hiyo suruali yangu moja, t-shirt moja, sweta moja, nilienda kumshuhudia mtu Injili. Kumbe mimi sikujua ni mpika pombe. Akaniambia subiri, na akanipa chai, maskini ya Mungu. Ninaendelea kunywa chai, akaja na pombe ndoo nzima lita 20. Mimi sikujua nini kinaendelea, nashangaa tu namwagiwa kuanzia kichwa. Alafu amenimwagia baada ananipiga, unatafuta nini kwangu? Ananipiga mimi nakimbia, ananifuatilizia bado na pombe.
Yaani
Kwa hiyo nimeloa pombe.
umeenda kumuhubiria, amekupa chai, kakukaribisha vizuri.
Yaani kaniambia karibu mezani mchungaji, kaa hapo kunywa chai uniombee. Na mimi nikaona hapa raha sana. Tena nimepewa chai na mkate, kwa hiyo nakunywa chai mkono mmoja, mkate naendelea. Mimi nashangaa mtu anakuja tu na anatoka huko chumbani kwake na ndoo. Nikajua hamna shida, labda anaenda nje. Sasa kumbe ndoo inakuja kwangu. Ningejua ni pombe ningekimbia. Nikashangaa tu kuanzia kichwani mpaka miguuni namwagiwa pombe mwili wote na baada ananipiga. Ai, pata wakati mgumu sana. Ile nakimbia mpaka nje, ile harufu ya pombe sasa nataka kunizidi. Unajua kama vile nalewa. Huko sana nainua mawe ananilenga. Nina alama huko. Lenga shida. Lakini baadaye sikumlaumu. Nilipoona damu inatoka nikawa nimeziba tu hivi, nikawa nimekimbia. Sasa utapita wapi sasa, kwa sababu watu wanakujua wewe ni mchungaji na umeloa pombe nguo yote. Sasa inabidi mimi niteremkie mtoni. Alafu nikae huko mtoni mpaka iwe usiku sasa. Ukumbuke hiyo ni saa 5. Ukae mtoni saa 5 mpaka iwe fike saa 2 ndio upite barabara. Sasa nilichofanya baada ya kuteremkia mtoni, kateremkia maeneo ambayo ni giza, nikavua zile nguo, nikaendelea kuzifua vizuri, nikaanika hapo, nikaoga na mimi nikakaa mpaka nguo zikakauka, kavaa. Baada ya kuvaa nikasubiri sasa ile nguo ilipokauka vizuri ndio sasa ndio nikaanza. Kwa hiyo mateso ni mengi ya huduma.
Okay, mtazamaji wa BTVONLINE, umesikia hiyo ni background ya Nabii Yeremia.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Upako, kipindi ambacho huongozwa na Mchungaji Yeremia Mollel wa kanisa la TAG Lumringaringa. Katika kipindi hiki wengi wameponywa kwa njia ya redio na hata kwa waliofika kanisani. Kwa wewe utakayehitaji maombi, ushauri na hata kulipia kipindi hiki cha redio, unaweza kutuma sadaka yako kupitia 0756 00 25 84, 0756 00 25 84, au unaweza fika katika ofisi za TAG Upako Center zilizopo Lumringaringa, jirani kabisa na shule ya msingi Lekidinga, na Mungu atakuzidishia zaidi ya kile utakachokitoa.
BTVONLINE Gospel First.